Kwa sehemu kumtolea Yesu Kristo tu kwa ajili yenu mama. Yesu asifiwe sana. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni akawafungue na akawakomboa zaidi kwa utukufu wake. Yesu asifiwe. Natamani niweze kupata nafasi niombee madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalau Yesu Kristo mnapomtolea kwenye madhabahu haya, madhabahu yake akawapatie tamanio ya mioyo yenu. Amen. Mungu akakutana na haja za mioyo yenu zote, kwa kuwa yeye ni mfalme. Yote yule ambayo imejipandisha madhabahu haya, popote pale ulipo, usiwe kwa wa kawaida tena, kimapato, kimaisha, elimu, watoto wasiwe kwa kawaida, wakapite kiwango kikubwa, kwa sababu Mungu wa mbinguni na akupe tamanio ya moyo wako kwa madhabahu yake. Alinipa mimi na wewe pia akakupe. Amewapa na wengi kwenye madhabahu haya, na wewe pia akakupe na akakupandishie, ukakuwe mtu wa maana tu kwa utukufu wa Kristo. Amen. Mnaweza kupata nafasi ya kubariki madhabahu ya Yesu Kristo. Madhabahu yako Yesu Kristo ni ya ajabu, mfalme. Yesu wangu, nakushukuru ni kwa ajili ya madhabahu haya. Mfalme, uliyashusha hapa Kristo kati ya madhabahu mengi. Baba yangu, sio kwamba mfalme Yesu mimi ni mwema, lakini Kristo wewe umejawa na uzuri na utakatifu. Baba yangu mfalme, nainama chini ya nyayo zako madhabahuni pako, mfalme wa amani. Baba yangu, nabariki madhabahu haya, madhabahu yako ya uhai. Yesu, madhabahu iko na uhai wako. Yesu, madhabahu inaponya. Yesu wangu, hata masaa ya mfalme Bwana Yesu, watu wako wanapokutolea kwenye madhabahu haya, ukawabariki kila moja moja. Kristo, ukawape tamanio ya mioyo yao. Yeyote yule atakayesogea kwenye madhabahu yako haya Bwana Yesu na tithe yake, Baba yangu, akatoke hapa na ongezeko la ajabu. Yesu atakaye kutolea kwenye madhabahu Bwana Yesu sadaka zake na dhabihu, sacrifice zozote za kila aina. Wengine wanafika kwenye madhabahu ya kuvunja madhabahu ya kwao, wengine wamefika kwenye madhabahu ya kuvunja madhabahu hata ya maeneo ya kwao Bwana Yesu, na yavunjike kweli, kwa kuwa Bwana Yesu madhabahu haya ni yako yenye nguvu ya kuvunja madhabahu yote chini ya jua. Yesu wangu, na abariki madhabahu yako watu wako wanapokutolea. Bwana Yesu mfalme, chochote kile yote yule atakayekuitisha kwenye madhabahu haya ukampe, madhabahu ikaachilie Kristo kwa urahisi. Baba yangu, nimekuona ukiachilia Yesu wangu, na ikibariki wengi, ikabariki wengi, ikaachilie Bwana Yesu, na wengi wakapate na shuhuda zako zaidi vinywani mwao. Ni kwa kweli Mungu Yesu, ni asante, ni asante, ni asante, asante Kristo. Nabariki madhabahu yako watu wanapokutolea kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Amen. Amen. Watu wa Mungu, karibuni tunapomtolea Kristo kwenye madhabahu haya, tukaweze kumtolea Mungu, iwe ni dhabihu ulio nayo, iwe ni sacrifice yoyote ya kila aina, hata sacrifice ya prophetic numbers za Yesu Kristo, number 5, number 7, number 10, number 12. Chochote kile ambacho unatamani kuvunja na kivunjike kweli kwa madhabahu ya Yesu Kristo. Iko na huo uwezo, imevunja wengi na wewe yako pia ikavunjwe kwa utukufu wa mbingu na madhabahu ya Yesu Kristo. Barikiwe sadaka zozote zile, sacrifices, iwe ni dhabihu ya sadaka za dhabihu ya madhabahu, hata sacrifice, ama iwe ni sadaka ya shukrani, weze kumtolea Mungu. No more sacrifices zote, iwe ni sadaka ya mtoto wa miaka na miaka yake, weza kumtolea Mungu naye akaweze kukufungua na akafungua mwanao kwa utukufu wa mbingu. Ulinzi wa Yesu Kristo kwa amani naye. Masaa tunapomtolea Kristo ni kwa utukufu wa mbingu. Yesu asifiwe. Tuweze kumtolea Mungu masaa yetu. Damu tunapona kwa hiyo hiyo damu tunaishi, damu, damu, damu ya Yesu. Niliposikia kuhusu damu ya Yesu, sikujua kiwango cha nguvu na mamlaka. Nilidhani ni damu, damu, damu tu. Nilipoamini huyu Yesu, Yesu, yale nimeyaona ni kwa hii damu, nimeyaona matendo makuu kwa hii damu, nisiyoyajua sasa nayajua kwa hii damu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tu watu wa Mungu tuweze kuingia katika kipindi kingine, Naamini kila mmoja ameweza kumtolea Mungu. Tuingie kipindi kingine, kipindi cha kutumia mwili wake na damu yake. Akampenda mwanadamu zaidi na akamtoa mwanawe wa pekee aje hapa ulimwenguni ili akapitie mapito makali, ateseke, apitie mapito, afe na afufuke. Akafufuka na mauti akaishinda kupitia kwa damu yake iliyomwagika pale kwenye msalaba wake. Amen. Yote yule wanasema kwamba ukihusika kwa hii damu yake na mwili wake, mtu wa Mungu, unafanana na yeye vile alivyo. Kristo ameshinda kifo na mauti. Na wewe mauti inakutafuta nini? Ikiwa wewe unafanana na Yesu ukitumia mwili wake na damu yake, sivyo ndivyo mauti inaondolewa tu. Amen. Tumia tu mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo na ufanana na Kristo, uwe juu ya mauti, uwe juu ya magonjwa, uwe juu ya matatizo yote, uwe juu ya laana za kwenu, uwe juu ya ndoto mbaya, uwe juu ya vyote vile Yesu yuko juu ya vyote. Amen. Tamani hapa mbele zangu mnaona nimeweka kitu kinaitwa living water. Hii kitu ina shuhuda zake tele. Natamani sana nipate hiyo nafasi wiki ijayo tukiwa live, angalau msikie shuhuda zake. Nikiangalia hapa katika upande huu mkono wangu kuna vitu ambavyo vinaitwa prayer cloth wa Mungu. Za madhabahu haya ni za Yesu Kristo, sio zangu. Amesema mwenyewe, amezitenga mwenyewe, amezitengeneza mwenyewe, ziko na nguvu tele. Amen. Prayer cloth za madhabahu haya ziko hapa. Kiwa unahitaji moja, unaweza ukafika hapa, uzi peke yake. Jamani, sikieni, hizi vitu ziko na uhai wa Yesu Kristo, ziko na nguvu, zinatoshana na madhabahu tu. Yesu niambia, they have equal power na madhabahu haya. Amen. Vile vile unaviona hivi vile zilivyo ni za madhabahu ya Kitengela, NairobiAltar. Bwana Yesu asifiwe sana. Newlife church, NairobiAltar, Kitengela. Mungu wa mbinguni abariki sana. Wote yule popote pale ulipo unahitaji living water. Fika kwenye madhabahu uende na neema yako ikusaidie. Ina kazi yake nyingi sana. Ukiwa na hii jamani, kwa kipochi chako uko salama sana. Amen. Kwa utukufu wa Kristo. Naomba sana tuweze kuingia katika kipindi kingine, niweze kupata nafasi nikaweze kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ndipo tukaweze kuzitumia. Yesu asifiwe. Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Tazama mfalme wa amani Kristo. Yesu wangu, umeandaa meza yako kwa watu wako. Yesu, umewaitia ukaweze mfalme kuwapa damu yako na ukawape mwili wako. Yesu wangu, ukaniambia kwamba mfalme unatamani mwanadamu akaweze kujipatanisha na wewe mara tena Kristo, kupitia kwa damu yako na kipande cha nyama ya mwili wako. Baba yangu, sasa hivi tazama mfalme, hii tena Yesu wangu, sioni Yesu Kristo divai. Nachotazama mfalme ni damu iliyo na uhai, ni damu iliyojazwa Yesu Kristo na makuu, ni damu iliyojawa mfalme na mema, ni damu yako iliyo na uhai wako Yesu Kristo. Yeyote yule atakayetumia damu yako hii mfalme, vile vile wema wako wote uandamane naye Yesu Kristo, uhai huu uandamane naye Yesu wangu, mifupa hii miema iandamane naye Kristo, uhai kwenye viungo, viungo vingine vipya Yesu Kristo, ni kwa utukufu wako Yesu. Hii damu yako inafunga makaburi na sasa ina Yesu Kristo weka uhai kwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Baba yangu, vile vile mwili wako vipande vipande hivi vya nyama yako Kristo. Tazama Baba yangu, ni uhai, ni nyama yako na iko na uhai wako. Yeyote atakayehusika Yesu Kristo kuumega na kutafuna mwili wako huu, Bwana Yesu mfalme afanana na wewe vile vile ulivyo Yesu Kristo. Watu wako wanapohusika hata pamoja nasi katika YouTube, Baba yangu, hawasiwewe kwa wa kawaida tena. Atakayekula mwili wako na kunywa damu yako Kristo afanana na wewe. Magonjwa inayeyushwa, laana zinaondolewa, talaka zinang'olewa. Yesu, uhai unaingia ndani ya watu wako.
Kazi Kristo za maana, Bwana Yesu, na heshima zote zikikurudia. Baba, ni asante, na bariki mwili wako na damu yako tunapotumia kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuzibariki. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Mwili wa Yesu Kristo, naamini kila mmoja amepata tu. Naamini kila mmoja ameweza kupata damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Tukaweze kutumia tu na tufanane na huyo Yesu, tufanane na Kristo popote pale ulipo, hata katika YouTube. Na usike tu, fanana na Yesu, magonjwa yote ikaondolewe kwako, laana zote zikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apata, tukaweze kufungua katika kitabu cha Mathayo 26, tusome mstari wa 26. Matthew 26 26. Na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Naomba popote pale ulipo weza kuinua mwili wa Yesu Kristo. Weza kuinua mwili wa Yesu. Bwana Yesu Mfalme, Yesu Kristo, tazama makuu yako na maajabu yako. Baba yangu, sio mkate mara tena, nacho tazama Kristo ni kipande cha nyama yako, kipande cha nyama ya mwili wako. Yesu wangu, ndani yake kimebeba amani, kimebeba Yesu Kristo kibali, neema, kimebeba heshima, kimebeba Yesu Kristo mfalme amani, ufanisi, kimebeba Kristo magari, utajiri, kimebeba Yesu Kristo viungo vipya, kiko ndani yake Kristo maini mapya, ndani yake mfalme umeweka figo mpya, ndani yake mfalme wa amani kuna mapafu mapya, ndani yake mfalme kuna uhai, inapumua Kristo nyama ya mwili wako hii. Bwana Yesu, yoyote yule kuna mifupa mipya, aliye na shida za mifupa, Yesu wangu, mifupa yote ikaunganike tunapoula mwili wako na damu yako Kristo. Yesu wangu, tunapotumia mwili wako mfalme, damu yako Bwana Yesu hii, mfalme wa amani, tunapoitumia Baba yangu, tufanane na wewe uliye mtakatifu. Ni kwa utukufu wako uliye wa ajabu Baba yangu, ni kwa jina la Yesu Kristo nabariki kipande cha mwili wako tunapotumia. Yesu wangu, kwa utukufu wako. Amen. Naomba tukaweze kuula huo mwili wa Yesu Kristo. 27 na 28. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Mungu, inua hicho kikombe cha Yesu Kristo. Inua hicho kikombe. Yesu Mfalme, Yesu Kristo, hii sio divai tena. Yesu wangu, ninavyotazama, ninaona damu yako iliyo na uhai wako. Baba yangu, ndani yake naona ufanisi, uhai. Yesu Kristo, alama nzuri kwa watoto. Yesu, ninaona mfalme wa amani, ndoa zikiwa nzuri. Ninaona Bwana Yesu mfalme wa amani, ufanisi. Ninaona Kristo mfalme, makuu yako. Yesu wangu, ninaona viungo vipya katika damu yako hii. Yeyote atakayetumia, tunapoitumia hata masaa ya Baba yangu, hata kati walio katika YouTube, Bwana Yesu, wameamini pamoja nasi. Chochote kile Bwana Yesu ameinua nguvu zako na zijae ndani yake mfalme. Bwana Yesu, wanapotumia Bwana Yesu wapone vile vile, wakombolewe vile vile. Yesu Kristo, maono mazuri na ndoto nzuri, Kristo ndani ya kila mmoja. Baba yangu, tunapoitumia mfalme, tufanane na wewe Kristo uliye mtakatifu. Iondoe ubaya ndani yetu, na iweke wema wako. Ni kwa utukufu wako Kristo. Nabariki kikombe hiki cha damu yako tunapokitumia kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante. Na kibariki in Jesus mighty name. Amen. Omba tu ukaweze kutumia hicho kikombe cha damu ya Yesu. Kilichoweka ndani ya mwili wako ni uhai wa Yesu. Amen. Umeweka ndani yako damu ya Yesu, uhai wake. Amen. Vile vile ilivyo, vile Yesu alivyo, ndivyo unaenda kufanana sasa hivi. Amen. Naomba tukaweze kuokota vikombe kwa urahisi.
Ende wapi mimi unayetawala ulimwengu kote, niende wapi mimi unayetawala? Abudu, wacha nikuabudu, wacha nikuabudu kwa makuu yako, maabudu haya ni yako, utishaye utetemeshaye, niende wapi mimi, nijifiche wapi mimi? Waajabu, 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 washangaza, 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 watawala, watawala, Yesu uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Amen. Damu ya Yesu Kristo na ikafanye kazi vile vile kwako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimwagika kwa ajili ya dhambi zetu, ilimwagika kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ilimwagika ni kwa ajili ya kila kiumbe ambacho Yesu Kristo aliumba kwa mapenzi yake na akampenda zaidi mwanadamu. Amen. Akamtoa mwanawe wa kipekee afe kwa ajili ya dhambi zako, mtu wa Mungu. Vile vile ikukomboe na ikuponye. Amen. Uwe mtu tofauti kabisa kwa kutumia damu yake na mwili wake. Ni kuingia ndani na kutafuta uchafu na kuondoa na kuvisha wema wake. Amen. Amini kila mmoja tunaweza tukasimama kwa miguu yetu sasa hivi. Pale ulipo, natamani tu Kristo akaweze kukufungua sasa hivi. Masaa ni masaa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni masaa ya Yesu Kristo, damu yake kufanya kazi ndani ya mwili wako. Amen. Umeweka ndani yako damu ya Yesu Kristo ifanye kazi vile vile, nguvu zake ambazo ziko kwenye damu yake na mwili wake zifanye kazi kwako. Na Yesu asifiwe. Mama, kwa miguu yako popote pale ulipo, rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo,
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako ing'olewe yote na mizizi yake yote ikateketee moto masaya, in the mighty name of Jesus. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, usiogope chochote, sababu ulivyokaa hivi unawaka moto, unateketea moto na unaachilia mishale mpaka kwenu. Naona mishale inatoka kwenye madhabahu masaya kwenu, watu wa Mungu, na inapiga mpaka nyumbani kwenu, inavunja makaburi, nyingine inavunja talaka tu, nyingine inavunja maroho ya kwenu iliyokufunga. Minyororo inakatika kwa jina la Yesu Kristo kupitia kwa damu yake na mwili wake. Ulichoweka ndani yako ni moto na ni mwanga. Nena kwa mamlaka iliyoweka ndani yako. Nena kwa mamlaka ya Yesu Kristo masaa na utafunguliwa. Nena kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Vunja hiyo roho na iapishe huo ufalme masaa, in the mighty name of Jesus. Kila roho ipigwe masaa na iwachilie watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Makaburi ya kwenu inayoinuka na kunena kwa ajili yako ipigwe huko, ibakie mavumbi na watu wafunguliwe huru. Ipigwe ibakie mavumbi na watu wawekwe huru in the mighty name of Jesus. Kila roho ipigwe masaa na ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya mauti Yesu ikawaachilia masaa
In the mighty name of Jesus. Damu iliyonena kwenu ya kwamba kizazi chenu kitakuwa na matatizo, Ya kwamba kizazi chenu hakitapona, ya kwamba kizazi chenu hakitawahi kuwa na ufanisi, ya kwamba kizazi chenu hakitakuwa na ndoa.
Katika jina la Yesu Yesu wangu nasema Yesu
Hicho kinywa na kifungwe na damu ya Yesu Masaya.
Baba nafunga katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yesu mauti Yesu wangu, nafunga makaburi Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wafu wafungwe vinywa vyao na maroho zote kwa jina la Yesu Kristo.
Makaburi zote naziziba kwa damu yako Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Uhai ung'ae kwenu kuanzia kwako, mtu wa Mungu uliyehusika kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, kuanzia kwenu uhai, kuanzia kwenu uhai, uhai kwako, uhai kwa familia yenu, uhai kwa kizazi chenu.
Nafunga damu yako Yesu wangu Baba mfalme. Alipopita hapa Yesu wangu akahusika kwa damu yako na mwili wako Yesu wangu Baba, natamka uhai kwake uzima Yesu wangu, hakuna mauti Yesu katika jina la Yesu, kwa familia yake Yesu wangu, kwa baraka Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Umejipatanisha na damu ya Yesu wewe, kupitia kwako ni kufunguliwa kwenu na familia yenu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Nasoma uhai katika jina la Yesu Kristo.
Talaka inang'olewa na inavunjwa, maroho ya mauti inapigwa, ngome zote zinakatika na nyororo, minyororo zote zinakatika na unakuwa huru wewe, na kupitia kwako watu wanafunguliwa kwenu na unakuwa huru.
Uhai natangaza uhai kwa familia ya Bwana Mfalme, kwa kizazi ya kwa sasa, uhai kwa niaba baraka zako Yesu wangu, Yesu wangu, barabara zote nazifunika na damu yako Yesu katika jina
Familia yenu ipone, magonjwa kwenu yote ya mauti ipigwe na iwachilie huru kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba na ukuu wako Yesu wangu. Mungu sifa na heshima na uhusiano maisha uhai, natamka uhai, mauti ikaondolewe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, moto unawaka nyumbani kupitia kwa wana wa nyumba hii. Moto unawaka nyumbani kupitia kwa wana wa nyumba hii.
Mauti kwa nyumba yako Baba, mauti Yesu wangu kwa ndoa yako katika jina la Yesu Kristo,
Moto unawaka nyumbani. Wametumia damu ya Yesu hapa nyumbani na kuteketee moto. Moto in the mighty name of Jesus.
uhai kwa Bwana Yesu, uhai kwa mwili wake Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Moto kwa jina la Yesu. Mauti ing'olewe kupitia kwa mwana wa nyumba hii katika familia yao kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu, Yesu wangu, maisha Yesu wangu, hakuna mauti kwake Yesu wangu, uhai wa kwako Yesu akae nao anapolazwa kitandani, Mfalme pone Mfalme wa falme, tamka uhai, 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 Kristo, uhai, uhai Baba, uhai, hakuna mauti kwake Mfalme, katika jina la Yesu.
Yesu unatenda tu makuu. Bwana Yesu, nakushukuru na kuinua na nasema ni asante Baba yangu. Mfalme wa amani, u mtakatifu na u zaidi ya yote.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu,
Wanyanyue watembee hata kwenye vitanda vya hospitalini Kristo. Wawe wapae kuanzia kwa nyayo zao mpaka kwenye utosi wao, kwa kuwa Kristo aliyetajwa hapa, mfalme ametajwa na kinywa ambacho kimetumia damu yako na mwili wako.
wanaotesa mauti Yesu,
Vile vile anyanyuke kwenye kitanda chake na aishi kwa utukufu wako. Uhai mfalme, nguvu na mamlaka tele, viungo vyake vyote vipone, figo vipone Kristo milele.
Yesu
Yesu wangu, presha yote ikawe normal, Baba yangu, kwa utukufu wako.
uhai Kristo,
Yesu, kwa kuwa ni Mungu mtakatifu, umeweka kibali chako na uhai wako ndani yake.
uhai katika
Apone hata sasa ghafla, anyanyuke naende nyumbani na apone milele.
Baba yangu,
Nimemtenga na mauti yote kwa sababu ya damu yako Kristo.
Yesu ukamwondokea, ukamwondokea katika jina la
Nimemwondolea yote kwa kutajwa kwa jina tu. Yesu, umefanya leo makuu yako na maajabu yako Mfalme. Unatenda maajabu, unatenda mtakatifu na kushukuru na kuabudu.
Yesu. Inua watu wako, osha asante kwa mfalme.
Baba yangu ni asante, ni asante, na ni asante. Yesu, nabariki watu wako mfalme amani masaa wanapotoka kwenye ibada hizi. Hakuna mauti kwenu wote, na wabariki na funika na damu ya Yesu Kristo popote mwendapo.
Yesu Baba Yesu, barabara barabara kwako mfalme maisha yao, barabara kwako mfalme maisha
Yesu Kristo, nafunika watu wako hawa. Yesu Kristo, njia zao zote, magari watakaoyabiri. Mfalme amani, nguvu zako ziandamana wao. Yesu Kristo, ukawe dereva.
katika jina la Baba yangu, naomba ufunike yangu mfalme, kwa hii maisha mfalme, nafunika Yesu wangu, Baba yangu Yesu wangu ya barabara
Nguvu zako Bwana Yesu na damu yako ikawe Bwana Yesu na ikasafisha barabara zote. Baba yangu, ni kwa utukufu wako. Na wabariki na kivuli cha Yesu Kristo kiwe juu yenu mwendapo. Popote mwendapo, popote mtokapo, mfalme wa Yesu akawatangulia na akawalinde kwa kivuli chake.
Yesu wangu,
Madhabahuni pako Bwana Yesu, kivuli chako kifunike watu wako popote walipo, hata katika YouTube.
asante
Bwana Yesu, wewe ni mkuu sana, na unapenda na unapendeza na unapendeza zaidi.
Mfalme wangu, naomba ukatende tu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kristo, ni asante kwa kutupenda na kwa kutujali hata zaidi. Kristo Bwana wangu Yesu wangu, abariki yoyote yule aliyekanyaga madhabahu haya.
Asante
Bwana Yesu, asiwe kwa kawaida tena. Baba yangu ni asante, ni asante, ni asante Kristo.
tawala Yesu wangu, tawala
Asante mfalme, anabariki watu wako na nyota nzuri. Waende Bwana Yesu akabarikiwe, mkafanikiwe watu wa Mungu.
wako Yesu wangu, Yesu
Fanikiwe na nyota ya mali ikawe yenu, ufanisi, utajiri, nyota nzuri, nyota nzuri, mkang'ae kama jua popote mwendapo, kimali mkang'ae kwa jina la Yesu. Watoto wadogo mwende mkapate the best grades above only, kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki nyota ya mali, nyota ya ndoa, nyota nzuri popote mwendapo, mkamiliki, mkamiliki mashamba, magari, ufanisi wa ajabu, chochote kibiashara, biashara zenu zikakue, zikang'ae kama jua. Ni kwa kweli mfalme, kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki watu wako, nabariki watu wako In Jesus mighty name. Amen. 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 Watu wa Mungu, tukutane hapa siku ya kesho. Ibada hizi za kuendelea kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 9 siku ya Sunday. Tukutane hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Au wabarikiwe nawe pia upone, uhusike kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe huru. Kisha wagonjwa nao pia wapone, wakombolewe na Yesu Kristo. Amen. Amen.